Is another day,
Ni siku nyingine tena, siku nzuri
beautiful day to be in the house of God.
kuwepo ndani ya nyumba ya Mungu.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
I know it's a great favor, very great favor.
Ni kibali kikubwa, ni kibali kikubwa sana.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
And we should not take it as an easy favor.
Na hatupaswi kuichukulia kama kibali kirahisi rahisi tu.
Even me, I praise God for getting another beautiful favor to be in the house of God today.
Hata mimi ninamsifu Mungu kupata kibali kizuri kuwepo kwenye nyumba ya Mungu leo,
To be in his precious house.
kuwa ndani ya nyumba yake ya thamani.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
I know if we take things of God easy,
Ninajua kama tukichukulia vitu vya kimungu kwa urahisi
it is very hard to see God.
ni vigumu sana kumuona Mungu.
But if we take the things of God as a favor,
Lakini kama tukichukulia vitu vya Mungu kama kibali, tutakuwa waangalifu sana, waangalifu sana.
we be very careful. Very careful. But if we take like we deserve it,
Lakini tukivichukulia kwamba tunastahili,
it's very hard to see God in our life.
ni vigumu sana kumuona Mungu kwenye maisha yetu.
But if we take as a favor, favor meaning if you are not a person that is supposed to be,
Lakini kama tukichukulia kama kibali, kama sio mtu ambaye ulitakiwa kuwa, maana yake
so meaning you will protect your position.
utailinda nafasi yako.
But if you see yourself as a person that you're supposed to be,
Lakini kama ukijiona mwenyewe kwamba ni mtu ulitakiwa kuwa hivyo, kwa siku zote utawapuuzia wengine.
so always you will ignore others. Praise hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Praise hallelujah. You know there's a difference within a person who went to do interview and they qualify,
Msifu Mungu, haleluya. Unajua kuna tofauti kati ya mtu alienda kufanya usaili na amepata vigezo
and a person who was just pointed without qualification.
na mtu aliyechaguliwa tu pasipokuwa na vigezo.
Who is going to hold the position
Nani atakayeenda kuishikilia nafasi
and to be humble under his boss?
na kuwa mnyenyekevu chini ya bosi wake?
So many will be very worried that if I'm kicked out, how is it going to be?
Kwa maana yake atakuwa na hofu, maana nikitolewa nje itakuwaje?
But the man who qualified,
Lakini mtu ambaye alifuzu
so obvious will be proud that I get this job because of my education, because of my qualification.
kwa kawaida atakuwa anajivuna kwamba nimeipata kazi hii kwa sababu ya elimu yangu, kwa sababu ya vigezo vyangu.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
So almost sometimes you may ignore, you may have many excuses.
Kwa wakati mwingine atakuwa na udhuru mwingi, anapuuzia.
But a man who just received favor without a qualification
Lakini mtu ambaye amepata kibali pasipokuwa na vigezo, siku zote atakuwa mnyenyekevu mbele ya bosi wake.
always will be humble before his boss. So a man of God or a child of God, if he knows that him to be born again, he did not qualify to be appointed one,
Kwa hiyo mtu wa Mungu, mtoto wa Mungu, kama anajua kwamba yeye kuokoka hakuwa na vigezo vya kuchaguliwa, siku zote atakuwa mnyenyekevu.
always will be humble. Humbleness is coming through acknowledging.
Unyenyekevu unakuja kwa kutambua.
But if you think you qualify
Lakini kama unadhani umefuzu kuwa mtoto wa Mungu, utakuwa na vigezo na kiburi.
to be a child of God, then you'll be proud for. And the pride will lead you. But if you see yourself, for me to be a man of God, for me to be a prayer warrior, for me to be the intercessor, for me to be a child of God in the different position, it is just by faith.
Lakini kama unajiona mwenyewe, kwa mimi kuwa mtu wa Mungu, kwa mimi kuwa muombaji, kwa mimi kuwa mzamiaji, kwa mimi kuwa mtoto wa Mungu katika nafasi tofauti tofauti, ni kwa kibali tu, utakuwa mnyenyekevu mbele za Mungu,
You will be humble before God. Because you know you're not qualified to be the appointed one.
kwa sababu unajua kwamba hukufuzu kuchaguliwa.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
That's why he said when two people, they went to interview,
Ndio maana nilisema watu wawili wakiwa wameenda kwenye usaili,
one after interview he qualified to get a job.
mmoja baada ya usaili alipata vigezo vya kupata kazi, na mwingine hakuwa na hivyo vigezo,
Another one, he did not have that qualification, but he was appointed to get a job.
lakini alichaguliwa kupata kazi.
Who is going to be humble?
Nani atakayeenda kuwa mnyenyekevu?
Who is going to be humble before his boss?
Nani atakayeenda kuwa mnyenyekevu mbele ya bosi wake?
The one who received the job without qualification.
Ni yule aliyepata kazi pasipokuwa na vigezo.
So the same thing us as the children of God,
Kwa hivyo hivyo kwetu sisi kama watoto wa Mungu, lazima tutambue
we must acknowledge that it was not in our ability
kwamba haikuwa ndani ya uwezo wetu kumshawishi Mungu kutuchagua kuwa watoto wake wapendwa.
to convince God to point us to be his lovely children. It was just the favor of God.
Ilikuwa ni kibali tu cha Mungu.
And among the things that is making us as a Christian
Na kati ya vitu ambavyo vinatufanya sisi kama Wakristo tusimaanishe kwenye mambo ya Mungu,
not to be serious in the things of God, we see as we deserve.
tunajiona kana kwamba tunastahili.
We don't deserve.
Hatustahili.
We don't at all.
Hatustahili kabisa.
It is just his mercy.
Ni rehema zake tu, ni upendo wake tu, ni kwa ajili ya wema wake tu, sio nje hapo.
It is just his love. It is just his kindness. Not out of it.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
And in our daily life
Na kwenye maisha yetu ya kila siku kama Wakristo, sisi sote tunajua
as a Christian, all of us, we know, no person who don't like to hear God.
hakuna mtu asiyependa kumsikia Mungu.
That's why we are fasting, we are praying.
Ndio maana tunafunga, tunaomba.
All of us Christian,
Sisi sote Wakristo tunapenda kumsikia Mungu kwa sababu Mungu ni baba yetu.
we love to hear God because God is our Father. But we may find ourselves praying and fasting,
Lakini tunajikuta wenyewe tunaomba na kufunga, lakini hatumsikii Mungu.
but we don't hear God. Praying and fasting, we don't hear God.
Tunaomba na kufunga, hatumsikii Mungu.
Why?
Kwa nini?
Anything you wish,
Kila kitu unachokitamani kama ukipati,
and if you don't get, something is wrong somewhere.
kuna kitu hakiko sawa mahali fulani.
Some of you, you pray years to years, but even you don't know the voice of God.
Baadhi yenu mnaomba miaka kwa miaka, lakini hata huijui sauti ya Mungu.
Praise God. You don't know the voice of your lovely Father.
Msifu Mungu, haleluya. Huijui sauti ya baba yako mpendwa.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
It is our duty
Ni wajibu wetu kujua Mungu anataka kusema nini kuhusu maisha yetu.
to know what God has to say about our life. God, He may talk to us through prophet,
Mungu anaweza kuongea na sisi kupitia manabii, lakini Mungu pia anaweza kaongea nawe moja kwa moja, kwa sababu Mungu ni baba.
but God, He may talk to you direct, because God is Father. He cannot have a principle.
Hawezi kuwa na kanuni,
And a prophet, he cannot tell God,
na nabii hawezi kumwambia Mungu
I want you only to talk to me, I don't want to talk to your people in the church.
nahitaji wewe tu ongee na mimi, sihitaji ongee na watu kanisani.
No, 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 no.
Hapana.
Praise hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Meaning no human being can command God what you're supposed to do, how to operate.
Maanake hakuna mtu anaweza kumshawishi Mungu namna gani ya kufanya kazi.
No, no, no.
Hapana.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
God, the one who created you,
Mungu yeye aliyekuumba wewe
He may talk to you. He have many ways to talk to you.
ana njia nyingi za kuongea na wewe, za kuzungumza na wewe,
As all of us we know.
kama sisi sote tunavyojua.
In the book of Genesis there,
Kwenye kitabu cha Mwanzo pale
chapter 12, verse 1 there.
sura ya 12 na ule mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako.
Listen to me. In that time, Abraham, he did not know God.
Nisikilize. Kwa wakati ule Abraham alikuwa hamjui Mungu, hakumjua Mungu, hakujua chochote kumhusu Mungu.
He did not know God. He know nothing about God. But the Bible is telling us, God, he went straight
Lakini Biblia inatuambia Mungu alienda moja kwa moja
to talk to Abraham, our father in faith.
kuzungumza na Abraham baba yetu katika kwa imani.
Then the relation began there.
Na baada ya hapo mahusiano yakaanzia hapo.
Began there. So by nature, God, our Father, He may come even when you pray to talk to you.
Kwa asili Mungu baba yetu anaweza kuja hata kama uombe, anakuja kuzungumza na wewe.
So it's not limited.
Kwa hiyo hazuiliwi, hazuiliwi.
It's not limited. God, He cannot be limited by human being.
Mungu hawezi kuzuiliwa na mwanadamu.
Leaders in the church,
Kiongozi ndani ya kanisa
they are the voice of God and their guidance to His children.
ni walinzi kwa watoto wake.
Meaning, you may pray
Maana yake unaweza kuomba
and hear what God is saying.
na kusikia Mungu anasema nini, lakini kama mwanadamu unaweza ukawa na mashaka
But as a human being, you may doubt that voice.
na hiyo sauti.
So God, He put the leader front of you
Kwa Mungu ameweka kiongozi mbele yako kukuongoza, kwamba nilikuwa naomba, nilikuwa kwenye mfungo,
to guide you. That I was praying, I was in fasting, I heard this.
nimesikia hili,
But can I have a sure, is it God or my mind?
lakini naweza kuwa na uhakika, je, ni Mungu au mawazo yangu?
So they are there to guide.
Kwa wako pale kwa ajili ya kuongoza, kuongoza,
To guide. To guide.
kuongoza.
Yes, God may talk to you through prophet. Absolutely.
Ndio, Mungu anaweza kuongea naye kupitia nabii kweli kabisa,
But prophet cannot limit God to talk to you.
lakini nabii hawezi kumzuia Mungu kuongea na wewe.
Prophet is the voice of God is true.
Nabii ni sauti ya Mungu, ndio kweli kabisa, lakini nabii pia
Very true. But also prophet, they're the guidance of God For his children. Maybe my son Deo is here.
Labda mwanangu Deo hapa
He fasted, he prayed.
amefunga na kuomba, ameisikia sauti.
He heard the voice. And then, okay, I have my spiritual father there.
Sawa, nina baba yangu pale,
I will go to my father.
nitaenda kwa baba yangu.
I've heard 1, 2, 3, 1, 2, 3.
Nimesikia 1 2 3 1 2 3.
Because prophet, to hear God is his daily life.
Kwa sababu nabii kumsikia Mungu ni maisha yake ya kila siku.
Praise hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
It's his daily life.
Ndio maisha yake ya kila siku.
It don't take him to pray and to fast to hear God.
Haimhitaji yeye afunge na kuomba ili amsikie Mungu.
No, no, no.
Hapana.
That was the life of Moses.
Au ndio yalikuwa maisha ya Musa.
Just God was talking to Moses frequently.
Mungu alikuwa anaongea na Musa kila wakati.
God did not limit Moses. He was not limited.
Mungu hakuzuiliwa kuzungumza na Musa.
The Bible is telling us, even when Moses was not in fasting,
Biblia inatuambia hata Musa alipokuwa yupo kwenye kufunga, Mungu alikuwa anazungumza na yeye.
but God was talking to him. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
For his children.
Kwa ajili ya watoto wake.
Praise God, hallelujah. The same thing as a children of God.
Msifu Mungu, haleluya. Hivyo hivyo pia kama watoto wa Mungu, ndio maana Biblia inatuambia
That's what the Bible is telling us. Our duty is to pray without ceasing.
wajibu wetu ni kuomba bila kukoma.
It doesn't mean that without ceasing you may translate it different.
Haimaanishi kwamba bila kukoma unaweza ukaitafsiri tofauti.
No.
Hapana.
That you may just pray, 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 pray.
Kwamba unaomba, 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 masaa 24 unaomba, unaomba.
24 hours, pray, pray, pray. That was not meaning.
Hiyo haikuwa maana
That is supposed to be your lifestyle as a Christian.
kwamba inapaswa kuwa maisha yako.
Prayer is communication between you and your heavenly Father.
Maombi ni mawasiliano kati yako wewe na baba yako wa mbinguni.
So pray without ceasing was not a meaning of 24 hours you are praying, you are praying, you are praying, you will die young.
Kwa maombi, kuomba pasipo kukoma haikuwa na maana masaa yote 24 unaomba, unaomba utakufa ukiwa kijana.
No.
Hapana.
But you must know that prayer, it is the only language
Lakini unapaswa kujua kwamba maombi ni lugha pekee
that can make you to talk to God. Conversation between man and God.
ambayo inaweza kufanya wewe kuwa na mazungumzo kati yako na Mungu.
Praise God, hallelujah. So it is very important.
Sifu Mungu, haleluya. Kwa hiyo ni muhimu sana.
So why I'm going there about the voice
Kwa nini naelekea pale kwenye kuhusu sauti?
is because now children of God,
Ni kwa sababu sasa hivi watoto wa Mungu
they are in deep confusion
wapo kwenye machanganyikio makubwa wakati wakiwa wanaomba.
when they are praying. Do you want God to hear your prayer?
Je, unamhitaji Mungu ayasikie maombi yako?
Do you want God
Je, unamhitaji Mungu
to hear your prayer?
ayasikie maombi yako?
Do you want God when you pray to listen you?
Je, unamhitaji Mungu kipindi unaomba akusikilize?
To listen you?
Akusikilize?
Do you want God when you pray to answer your prayer?
Je, unahitaji Mungu wakati unaomba kujibu maombi yako?
Even if he not talk to you?
Hata kama azungumze na wewe.
Do you want God when you are in need to provide to you?
Je, unamhitaji Mungu ukiwa kwenye mahitaji akujibu?
How sharp you are to listen others when they want help.
Waraka upi uliokuwa nao
To listen others
kuwasikiliza wengine
when they want help from
wanapohitaji msaada kutoka kwako?
you. You want God to hear your prayer.
Unamhitaji Mungu ayasikie maombi yako?
Check your daily life.
Hebu tazama maisha yako ya kila siku.
Are you hearing others when they're in problem, when they're in need?
Je, wewe unawasikiliza wengine wakati wanapokuwa matatizo na mahitaji?
Are you listening them?
Je, unawasikiliza?
If you cannot listen them, and you have to go to listen you.
Kama huwezi kuwasikiliza wao
The way you care others is the same way that God will care you.
na unataka Mungu akusikilize wewe, jinsi unavyowajali wengine ndio hivyo hivyo Mungu atakavyokujali wewe.
They say the way you listen others is the same way God will listen you.
Kwa jinsi unavyowasikiza wengine ndivyo Mungu atakavyokusikiza wewe.
The way you ignore others is the same way God will ignore you.
Unavyowapuzia wengine ndivyo Mungu atakavyopuuzia na wewe.
God, He cannot use His time to keep hearing you and then you forget others there.
Hawezi akaweka muda wake kusikiliza na wakati huo unawasahau wengine au wasikilizi.
You don't listen them. It's not all people they are coming to, they want money. No, no, no.
Sio kila mtu anayekuja kwako anataka pesa, hapana.
Others, they want just advice from you.
Wengine wanahitaji ushauri tu kutoka kwako.
But are you listening them?
Je, unawasikiliza?
Are you advising them?
Je, unawashauri?
Yes. If you do that, I'm telling you, it is the easiest way for God to hear you.
Ndio. Kama unafanya hivyo, nakwambia ni njia rahisi sana kwa Mungu kusikiliza wewe.
But if you ignore others, because you remember, you are ignoring the people they are made by God.
Lakini kama ukiwapuuzia wengine, kwa kumbuka unawapuuzia watu ambao wameumbwa na Mungu.
The trial, the test of God is available every day.
Majaribu ya Mungu yapo kila siku.
Every day.
Kila siku Mungu anatujaribu kila siku.
God is testing us. Every day. Are you listening others?
Je, unawasikiliza wengine?
Are you listening others?
Je, unawasikiliza wengine?
You don't have money, yes.
Hauna pesa ndio, lakini
But are you paying attention even if you don't have money to listen them?
je, hata kama una, je, unawasikiliza kwa umakini?
Are you listening them?
Je, unawasikiliza?
Then, if you go before God
Hapo sasa kama ukienda mbele za Mungu kuomba, ulichokifanya kwa ndugu zako ndicho hicho Mungu atakachofanya kwako.
to pray, what you did to your fellow brother, this is what God will do for you. Do you want God to advise you about your business?
Je, unamhitaji Mungu akushauri wewe kuhusu biashara yako?
Do you want God to advise you about your future?
Je, unamhitaji Mungu akushauri kwa ajili ya kesho yako?
Do you want God to advise you about your marriage?
Je, unahitaji Mungu akushauri kuhusu ndoa yako?
Are you advising others when they are coming, they want advice?
Je, na wewe unawashauri wengine wanapokuja kwako wakitaka ushauri?
Are you advising others?
Je, unawashauri wengine?
You know, you may have a problem in the marriage.
Unajua, unaweza ukawa na tatizo kwenye ndoa hakika, lakini bado
Surely. But still, you may become, God may use you a vessel to help other marriage.
Mungu pia anaweza kukutumia wewe pamoja na tatizo hilo kuwa chombo cha kuwasaidia wengine.
You have never seen people, they are in the problem in their marriage.
Je, hujawahi kuona watu kwamba wana matatizo kwenye ndoa yao,
But outside, people, they don't know what is going on inside.
lakini kwa nje watu hawajui kinachoendelea ndani?
You yourself, you know you're in the deepest problem in the marriage.
Wewe mwenyewe unajua nipo katika tatizo zito kwenye ndoa yangu,
And you are seeking the people to help or God to help you.
na unatafuta watu wakusaidia au Mungu akusaidie.
At the same way, you are seeing another person is coming to you to ask advice.
Wakati huo unaona pia watu wengine wanakuja kwako kutafuta ushauri.
Why?
Kwa nini?
This person, you know what I'm going through.
Kwamba huyu mtu ajua ninachopitia?
No.
Hapana.
God, He wants to build the bridge.
Mungu anahitaji kutengeneza daraja.
If you resolve the problem, you advise a person who is going through in the marriage at the moment,
Kama utatatua tatizo kwa kumshauri mtu anayepitia kwenye tatizo kwenye ndoa,
even if any problem, then God,
hapo sasa Mungu sasa atafanya kitu hiko hiko kwako pia.
He will do the same thing to you. So most of prayer,
Kwa hiyo maombi mengi
we don't get answer.
hatupati majibu.
The problem, we want God to hear us, but we don't hear others.
Tatizo tunamhitaji Mungu atusikilize sisi, lakini sisi hatuwasikilizi wengine.
You want God to pay attention,
Unahitaji Mungu aweke umakini kukusikiliza unapokuwa unaomba.
to listen you when you're praying and you are saying, God, I know you are hearing me.
Ya Mungu, unasema Mungu najua unanisikia, najua unanisikia.
I know you are hearing me. I don't doubt you. At that moment, don't expect God is hearing you.
Sikuonei mashaka. Na kwa wakati huo usitarajie kwamba Mungu anakusikia.
The same way you're ignoring others.
Hivyo hivyo unapowapuuzia wengine
When they are coming, they just want help.
wanapokuja kwako wakiwa wanataka msaada,
You can say, no, no, I'm busy.
sema hapana, niko busy.
Praise God. I'm busy.
Msifu Mungu, haleluya. Niko busy.
The same thing, God will be busy.
Hivyo hivyo Mungu pia atakuwa busy.
He'll be very busy.
Atakuwa busy sana.
Praise God. He'll be very busy.
Msifu Mungu. Atakuwa busy sana.
Because God is fair.
Kwa sababu Mungu ni wa haki.
By nature, God is fair.
Kwa asili Mungu ni wa haki.
He cannot
Hawezi
pay his attention to hear you
kuweka umakini kukusikiliza wewe
when you want him to hear you,
unapomhitaji yeye akusikilize wewe,
and you ignore your fellow brother there.
wakati pia unawapuuzia ndugu zako wengine.
God is fair.
Mungu ni wa haki.
God is a righteous God.
Mungu ni Mungu wa haki
And he cannot turn.
na hawezi kubadilika.
How much money, how it costs to listen somebody when he wants advice from you?
Inagharimu nini? Inagharimu shilingi ngapi kuwasikiliza wengine?
How much money?
Inagharimu kiasi gani cha pesa?
Just me, I'm asking. I saw many people.
Nimeona watu wengi,
And straight I'm coming to you.
na moja nikaja kwako moja kwa moja, bali nimepata namba yako Lona, samahani, nimepata namba yako mahali fulani, nina tatizo,
Oh, I get your number. Lorna, sorry. I get your number from somewhere. I have a problem. I want your advice.
nahitaji ushauri wako,
If possible, I want to come to meet you. Whatever, I'm ready to come.
kama ikiwezekana nije kuona, kwa vyovyote takuja.
Okay, I will call you back.
Sawa, nitakupigia.
Just like that.
Je, ni hivyo tu?
Even God will call you back.
Hata Mungu pia atakupigia wewe tena baadaye, atakupigia.
Baadaye atakupigia baadaye. Even God, he will tell you, I will call you back.
Hata Mungu atakwambia kwamba nitakupigia baadaye.
God, I'm this problem.
Mungu,
My business is not going well.
biashara yangu haiendi vizuri, sijui, Mungu nahitaji na kuhitaji unisikie.
I don't know, God. I need to hear me. I want to. God will say, okay, don't worry.
Mungu atasema sawa, usijali,
I've listened to you.
nimekusikia, nitakupigia baadaye.
I will call you back. That's God.
Huyo ndio Mungu.
All of us, we don't know God. We need to know that God is fair.
Sisi hatumjui Mungu, tunapaswa kumjua Mungu kwamba Mungu ni wa usawa.
That's God.
Huyo ndio Mungu.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
God is fair.
Mungu ni wa usawa,
It's fair.
ni wa haki,
It's just there. He's a righteous God.
ni Mungu wa haki.
He cannot come from his righteousness.
Hawezi kutoka nje ya haki yake.
He cannot listen the prayer of a person who is ignoring others.
Hawezi kusikia maombi ambayo ya mtu anayepuuzia wengine.
I'm a Christian, I'm a Christian.
Mimi ni Mkristo, ni Mkristo.
Maybe it's only devil can hear, not God.
Labda ni shetani tu anaweza kusikia, lakini sio Mungu.
Because God is fair.
Kwa sababu Mungu ni wa haki.
And God is righteous.
Na Mungu ni wa haki pia.
That's why before going to the prayer, watch over your daily life.
Ndio maana kabla hujaenda kuomba, hebu yaangalie maisha yako ya kila siku.
I'm here to tell you, if the person, he asks a favor to come to talk to you,
Niko hapa kukwambia kama kuna mtu aliomba kibali cha kuja kuzungumza na wewe
you said no.
na ulisema hapana, ninakwambia
I'm telling you, the same righteous God,
Mungu huyo huyo wa haki
he will say no to you.
pia atasema hapana kwako.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
If somebody, he asks help about food,
Kama mtu aliomba msaada kuhusu chakula
and you have that
na unacho,
help,
msaidie.
God, he will do the same thing to you.
Mungu atafanya kitu hicho hicho pia na kwako.
Christianity is not about being selfish.
Ukristo sio swala la kuwa na ubinafsi.
We are appointed by favor to be the ambassador of God to others.
Tumechaguliwa kwa kibali kuwa mabalozi kwa wengine.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
We are appointed
Umechaguliwa kwa kibali
by favor to be the ambassador of others.
kuwa balozi kwa wengine.
You know why?
Unajua kwa nini?
Listen, just somebody he came to ask him money and you don't have, or you don't have enough.
Nisikilize. Mtu anapokuja kuomba na hauna ya kutosha
And then you listen to him,
na unamsikiliza,
you listen his problem,
unasikiliza tatizo lake,
and then you say, just by listening him and telling him the truth, that for sure,
naona kwa kusikiliza tu na kumwambia kweli, hakika
what you told me, I've heard it, but for now, I'm not okay.
ulichoniambia nimesikia, lakini kwa sasa sipo sawa.
When you go before God, even if that person don't give money,
Unapoenda mbele za Mungu, hata kama yule mtu hujampa hela, Mungu atatoa kwa ajili yako.
God will provide for you. What God you want, it is you to be honest, to hear your fellow brother, to listen his problem.
Mungu anachotaka ni wewe kuwa mkweli, kumsikia ndugu yako, kusikiza matatizo yake, hapo sasa, hapo
Then tell him the truth.
na kumwambia ukweli.
If you don't have, say I don't have.
Kama una sema sina,
And don't make promise. You know, you may say I don't have and make a promise.
na usiweke ahadi.
That is the problem.
Unaweza ukasema una pia, lakini ukaweka ahadi, hilo pia tatizo.
If you make a promise, you must fulfill.
Kama ukiweka ahadi lazima uitimize.
If you put the promise there,
Kama umeweka ahadi pale,
the same thing God will promise you.
hivyo hivyo Mungu pia ataweka ahadi kwako.
If you fulfill what you promised to a fellow brother, and then God will do the same to you.
Kama utatimiliza kile ulichoahidi kwa ndugu yako, pia Mungu atafanya hivyo hivyo.
The voice of God is available.
Sauti ya Mungu inapatikana.
How are you available to hear others?
Je, na wewe unapatikana kuwasikiliza wengine?
Others, they don't need money.
Wengine hawahitaji pesa,
They just need your few time.
wanahitaji muda wako tu mchache, muda wako tu mchache.
Just a few time. You want to hear God?
Je, unahitaji kumsikia Mungu?
Are you the voice of others?
Je, wewe ni sauti kwa wengine?
Are you the voice of others?
Je, wewe pia ni sauti kwa wengine?
The same thing, even to a man of God,
Hivyo hivyo hata kwa mtumishi wa Mungu,
to have that a deep life Of hearing the voice of God, it takes you.
Kuwa na maisha ya kuisikiza sauti ya Mungu inakuhitaji wewe
It takes you to be available to listen to others.
kupatikana kuwasikiliza wengine.
That is the easiest way.
Hiyo ndiyo njia rahisi.
No matter how many times you will fast and pray,
Haijalishi ni mara ngapi utafunga na kuomba, kama ukiwapuuzia wengine,
if you ignore others, God will do the same thing.
Mungu pia atafanya kitu hicho hicho,
Because by nature, God is fair.
kwa sababu kwa asili Mungu ni Mungu wa haki,
And God, He cannot make you better more than your fellow brother.
na Mungu hawezi kufanya wewe bora kuliko wengine.
It is impossible.
Haiwezekani, hawezi kufanya hivyo,
He can't do that. Because all of us, even if you're a Christian or non-believer, we are made by God.
kwa sababu sisi sote, iwe Wakristo au watu wasioamini, tumeumbwa na Mungu.
The crying of the children of God,
Kilio kwa watoto wa Mungu
of saying, I'm praying, I'm fasting, I don't see breakthrough,
kwa kusema nimefunga na kuomba lakini sioni upenyo,
I don't see solution.
sioni suluhisho.
Are you a solution to others
Je, wewe ni suluhisho kwa wengine kupitia ushauri?
through advice? Are you a solution to others?
Je, wewe ni suluhisho kwa wengine?
Are you a breakthrough to others?
Je, wewe ni upenyo kwa wengine?
If you're a breakthrough to others, God will be a breakthrough for your life.
Kama wewe ni upenyo kwa watu wengine, Mungu pia atakuwa ni upenyo kwenye maisha yako.
Christianity is not about being selfish.
Ukristo sio swala la kuwa na ubinafsi, hapana.
No. Christ is love.
Ukristo ni upendo.
Christ is love in us.
Yesu ni upendo kwetu, na upendo hauna vigezo.
And the love has no condition. That's love.
Huo ndio upendo.
Christ is love in us.
Yesu ni upendo kwetu,
And the love of Christ has no condition.
na upendo wa Yesu hauna vigezo kwetu.
Don't say, I'm a Christian.
Usiseme mimi ni Mkristo,
When it's coming Muslim to seek advice,
anapokuja Muislamu kuomba ushauri
you are seeing is coming to attack you.
unaona kama anakuja kukushambulia.
The voice of God is available.
Sauti ya Mungu inapatikana, inapatikana.
Is available. God can talk to you frequently.
Mungu anaweza kuzungumza na wewe mara kwa mara, lakini
But if you are the voice of others.
kama wewe pia ni sauti kwa wengine.
The Bible is telling us
Biblia inatuambia
in the book of Job
kwenye kitabu cha Ayubu
29 from verse 11.
sura ya 28 mstari wa 11.
You know, most people, they don't know.
Unajua watu wengi hawajui
They don't know what makes God to hear the prayer of Job.
nini kilichofanya Mungu ayasikize maombi ya Ayubu.
Even though his prayer was a prayer that was attached with complaint,
Hata kama maombi yake yalikuwa ni maombi yaliyoungamanishwa na malalamiko,
even if his prayer was attached
hata kama maombi yake yalikuwa yameungamanishwa na malalamiko yake mbele za Mungu,
with his complaint before God, but still God, he heard his prayer.
lakini bado Mungu aliyasikia maombi yake.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
Why God?
Kwa nini Mungu
He answered the complaining prayer of Job.
ameajibu maombi ya malalamiko ya Ayubu?
And God, he hated complaining. Complaining is counting as the righteous.
Malalamiko yanakufanya ujihesabie una haki, lakini bado maombi yale ya Ayubu Mungu aliyasikia.
But still, that prayer of Job, God, he heard it. It is for the first time God to hear the prayer of complaining man.
Ni kwa mara ya kwanza Mungu anayasikiza maombi ya mtu mwenye malalamiko.
He was complaining.
Alikuwa akilalamika,
I was so and so. He was complaining. But still God, he heard his prayer.
lakini bado Mungu aliyasikia maombi yake.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
Start you now complaining, you see. You won't see God ever.
Anza wewe kulalamika, utamuona Mungu kabisa.
But in his complaint, the Bible is telling us, still God, he heard the prayer of complaining.
Lakini ndani ya malalamiko yake Biblia inatuambia bado Mungu aliyasikia maombi ya malalamiko.
What convinced God to hear the complaining prayer from Job?
Nini kilichomshawishi Mungu kuyasikiza maombi yenye malalamiko ya Ayubu?
And God is not happy with a person who is praying with a complaining.
Na Mungu hayupo na furaha na mtu anayeomba kwa kulalamika.
Mungu, why this, God? God, why this?
Kwa nini? Kwa nini Mungu?
Why me, God?
Kwa nini Mungu?
Why this? You are counting as the righteous.
Kwa nini Mungu hii? Unajihesabia kama mwenye haki,
And God is hating the people who count as the righteous.
na Mungu anachukia watu wanaojihesabia haki.
There was a life that Job lives.
Kulikuwa na maisha ambayo Ayubu alikuwa akiishi.
In his relationship between him and God, there was a life that Job he lives
Kwenye mahusiano yake kati yake na Mungu kulikuwa na maisha ambayo Ayubu aliyaishi kabla ile changamoto, kabla yeye kupitia ile changamoto.
before that challenge, before him to go through that challenge. There was a prayer he was living the Job.
Kulikuwa na maisha ya kiishi ya Ayubu.
Not because Job he was the richest man more than the other servant. No.
Sio kwa sababu Ayubu alikuwa ni mtu tajiri kuliko watumishi wengine.
We are seeing there King what?
Tumeona pale,
King Solomon.
tumeona mfalme Suleiman alikuwa ni mtu tajiri,
He was the richest man. But here we are seeing a man who was just a normal rich, but in his riches, he lost everything.
lakini hapa tunamuona mtu alikuwa tajiri wa kawaida tu, lakini pamoja na kwenye utajiri wake amepoteza kila kitu.
But what makes God to come back again to Job?
Lakini nini kilichomfanya Mungu arudi tena kwa Ayubu?
When you read the book of Job, you see complaining from beginning there. From verse 5, you are seeing complaining, complaining, complaining
Ukiangalia kitabu cha Ayubu kuanzia sura ya 5 unaona malalamiko, malalamiko, malalamiko mpaka mwisho.
until the end. But still God, he had kind of that prayer.
Lakini bado Mungu aliyasikia aina ile ya maombi na aliyajibu yale maombi,
And he answered that prayer. There was a life Job he lives.
kwa sababu kulikuwa na maisha ambayo Ayubu alikuwa akiyaishi.
Read it.
Neno la Mungu linasema, maana sikio liliponisikia ndipo likanibarikia, na jicho, maana yake
So meaning, he's saying, when I was hearing others, listening others, it was a blessing to me.
nilipokuwa nikisikiliza wengine, kuwasikiliza wengine, ilikuwa ni baraka kwangu. Yes.
Praise God. It was a blessing to me.
Msifu Mungu leo. Ilikuwa ni baraka kwangu.
I was listening those who they have a problem
Nilikuwa nikiwasikiza wote ambao walikuwa na matatizo,
when they are coming to ask advice.
walipokuwa wanakuja kutafuta ushauri,
Just through listening their voice, to me it was a blessing.
kupitia tu kusikiza sauti yao, kwangu mimi ilikuwa ni baraka.
Continue.
Anasema, na jicho liliponiona likanishuhudia, kwa sababu nalimuokoa maskini aliyenililia.
Do you get it?
Umeona?
He said, first,
Alisema kwanza
I served the poor who came to cry to me.
niliokoa maskini waliokuja kunililia.
You can see it.
Unaweza kuona sasa,
Poor, they can go to a person
maskini wanaweza kwenda kwa mtu kuomba msaada
to ask help in a complaining way.
akiwa kwenye namna ya kulalamika, lakini Biblia inatuambia, sema Ayubu
But the Bible is telling us, said Job, after hearing them, he said he helped them.
aliwasaidia baada ya kuwasikia.
Repeat again. Answer.
Anasema kwa sababu nalimuokoa maskini aliyenililia.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu. Haleluya.
So there was no way God could not hear Job.
Kwa hakukuwa na namna Mungu asingeweza kumsikia Ayubu.
There was no way God could not come back to go to help Job.
Hakuwa na namna Mungu angeshindwa kurudi tena kwa Ayubu.
There was no way God could not bless Job.
Hakuwa na namna Mungu ya kumbariki Ayubu, kwa sababu alikuwa baraka kwa wengine, alikuwa mshauri kwa wengine,
Because he was a blessing to others. He was the advisor to others. He was there paying attention to listen to others, advising them and helping them if he have even a little.
alikuwa kaa akiwasikiliza wengine, kuwashauri na kuwasaidia hata kama alikuwa nacho kidogo.
Praise God. Continue.
Anasema hapa, yatima naye na yule asiyekuwa na mtu wa kumsaidia,
Do you get it? He said the poor and a person who don't have a person to help.
na mtu ambaye hakuwa na mtu wa kumsaidia, hakuwa na namna
There was no way. God, he could not come back to Job.
Mungu angeshindwa kurudi tena kwa Ayubu.
There was no way.
Hakukuwa na namna.
God is fair.
Mungu ni wa haki.
God is righteous.
Mungu ni wa haki.
There was no way God, he can remain silent to kind of a person, to kind of a person who was available to listen to others.
Hakukuwa na namna Mungu angeweza kubakia kimya kwa aina ile ya mtu ambaye alikuwa akipatikana kuwasikiliza wengine, alikuwa akipatikana kuwashauri wengine, alikuwa akipatikana kuwaokoa wengine, alikuwa akipatikana hata kuwasaidia maskini, alikuwa pale.
He was available to advise others. He was available to save others. He was available even to help the poor. He was there. There was no way God could remain silent.
Hakukuwa na namna Mungu angeweza kubakia kimya.
Continue.
Anasema baraka yake yeye aliyekuwa karibu na kupotea ilinijia.
Do you get it? So meaning, when we are available to others,
Kwa maana yake tunapokuwa tunapatikana kwa ajili ya wengine,
we are opening the door of blessing.
tunaufungua mlango wa baraka.
Open the door of blessing.
Tunafungua mlango wa baraka.
Meaning the door of blessing from God
Kwa maana yake mlango wa baraka kwa Mungu
is going to be available to us.
unaenda kupatikana kwetu.
But the more we ignore others,
Lakini kwa kadri tunapopuuzia wengine,
and you want God to listen,
na unahitaji Mungu akusikilize.
which God?
Mungu yupi?
God by nature is fair.
Mungu kwa asili ni wa haki.
I repeat again.
Narudia tena.
Fast, pray, 7 days, dry, 3 days, dry.
Funga, omba siku 7, Kavu, siku 3 kavu.
But if you don't live that life,
Lakini kama uishi aina hiyo ya maisha,
if you live there for ignoring others,
kama unaishi kwa kuwapuuzia wengine,
you are too holy more than a Muslim.
kwamba wewe ni mtakatifu sana kuliko Waislamu, mpendwa, hata Mungu.
My dear, even God, he will be million holy more than you. That's why Jesus, he not come to make us as a judge.
Ndio maana Yesu hakuja kutufanya sisi,
He came to make us
amekuja kutufanya sisi ukuwa upendo wa Mungu.
the love of God. God, he sent Jesus to dwell in us, not to become a judge of others, but to become the love of God.
Mungu amemtuma Yesu kukaa ndani yetu, kuwa upendo wa Mungu, sio kuwa watu wa kuhukumu wengine.
So as we are the love of God,
Kwa sisi ni upendo wa Mungu,
and the love has no qualification.
na upendo hauna vigezo.
Praise hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Love is not choosing who is the best, who is not the best.
Upendo sio kuchagua nani bora nani sio bora.
Praise hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
I repeat again.
Narudia tena,
All the life of this ministry
maisha yote ya huduma hii
is a result of my ear to be available
ni matokeo ya sikio langu kupatikana kwa wengine.
to others. I don't have any effort.
Sina jitihada yoyote, sina.
I don't have. If to pray others, they are praying.
Kama kuomba, wengine wanaomba, wengine wanaomba.
Even they are praying others. But one day God spoke to me.
Lakini siku moja Mungu alizungumza na mimi.
Do you want to see me in your life?
Je, unahitaji kuniona mimi kwenye maisha yako?
Do you want to see my blessing?
Je, unahitaji kuziona baraka zangu?
Make yourself
Jifanye wewe mwenyewe
to be a blessing to others.
kuwa baraka kwa wengine, hata kwenye kipindi cha kutokuwa na kitu, hapo nitakuwa baraka kwako.
Even the time of emptiness. Then I'll become the blessing to you. So it doesn't matter calling. No, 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 no.
Kwa haijalishi kuhusu wito.
How many people they have called.
Watu wengi, watu wangapi wameitwa?
They have call of God.
Wana wito wa Mungu.
It's not about grace.
Sio swala la neema.
Praise the Lord. Grace is grace.
Neema ni neema.
Praise the Hallelujah.
Msifu Mungu.
Grace is grace.
Neema ni neema.
There is no higher grace.
Hakuna neema kubwa.
Grace is grace.
Neema ni neema.
We are saying neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu kae na sisi nini sote sasa na hata nini.
Tunasema milele.
So the grace of God is upon all of us.
Kwa neema ya Mungu ipo kwetu sote.
But how do you understand God?
Lakini wewe unamuelewaje Mungu?
So here Job is saying,
Kwa Ayubu amesema hapa,
I was available to listen others.
nilikuwa kwenye kupatikana nikiwa nasikiza wengine.
There is no way you can be a plied man in the time of uplifting,
Hakuna namna unaweza kuwa mtu wa majivuno katika kipindi cha kuinuliwa.
because just being available to listen to others makes you humble.
So kupatikana tu kuwasikiza wengine inafanya kuwa mnyenyekevu.
Praise God. Just living that life of helping others through advice,
Msifu Mungu alio. Kuishi tu maisha hayo ya kuwasaidia wengine kupitia kuwashauri,
the voice of God will be available to you.
sauti ya Mungu itapatikana pia kwako.
There are some people, they are going the mountain, they are staying even 1 year, but nothing is happening.
Kuna watu wanaenda mlimani wanakaa hata mwaka mmoja, lakini hakuna kitu kinachotokea.
Why?
Kwa nini?
Our greatest mountain prayer
Mlima wetu mkuu wa maombi
is the people who surround us.
ni upo kwenye watu wanaotuzunguka.
Our greatest mountain prayer
Mlima wetu mkuu wa maombi
that can give you a bridge to talk to God
ambao inaweza kufanya kupata daraja la kuongea na Mungu ipo kwenye watu wanaotuzunguka.
is the people who surround you. Our greatest mountain prayer
Mlima wetu mkuu wa maombi ambao inaweza kufanya wewe Mungu akusikie
that can make you God to hear you is in the people who surround us.
upo kwenye watu wanaotuzunguka.
Even all the people they are coming to ask advice to you.
Hata kwenye watu wote wanaokuja kutafuta ushauri kwako.
Others, I said, they don't need money.
Wengine nimesema hawahitaji pesa, hawataki pesa,
They don't want money. Just the word of encouragement from you.
neno tu la kuwatia moyo kutoka kwako.
What he said, Peter, when he saw the disabled in the beautiful gate,
Amesemaje Petro alipoona yule mlemavu kwenye geti la mlango wa uzuri?
what did he say?
Alisemaje?
He said, it is true.
Ni kweli wengine wanakupa pesa,
Others, they give you money. But for now, me, I don't have money.
lakini kwa sasa mimi sina pesa, lakini ninalo neno Yesu.
But I have the word Jesus. In the name of Jesus, stand up and walk.
Katika jina la Yesu simama na utembee.
Simple.
Rahisi tu.
Meaning, you may do something great to a man more than the person who give him money.
Maana yake unaweza ukafanya kitu kikubwa kwa mtu zaidi ya mtu anayetoa pesa.
That word was presenting
Neno lile lilikuwa likiwakilisha
the power that of advice that can make a person to stand.
nguvu ya ushauri inaweza kumfanya mtu asimame.
But you're a Christian.
Lakini wewe ni Mkristo,
Home is everything is there.
nyumbani kila kitu kipo, unavaa vizuri, unafikiri kwamba ni Ukristo.
You dress well. You think it's a Christianity. See the life of Job.
Ona maisha ya Ayubu.
See the life of Job.
Ona maisha ya Ayubu.
Continue.
Anasema baraka yake yeye aliyekuwa karibu na kupotea ilinijia, nikaufanya moyo wa mjane kuimba kwa furaha.
Do you get it?
Umeona?
I said, I make the heart of a widow
Nimeufanya moyo wa mjane
to sing with joy.
kuimba kwa furaha.
In his richest time, in his richest moment, in the time that he have,
Kwenye wakati wake wa utajiri, kwenye kipindi ambacho anacho.
my dear sons and daughters, you have something for the reason.
Wapendwa wanangu, unacho kitu kwa ajili ya sababu.
The day that come, you may not have it.
Kuna siku itakuja unaweza ukawa usiwe nacho.
The job that you get is for the reason.
Kazi unayoipata ni kwa sababu.
If you forget other than the time that you have a job, one day you will lose it. You can't get it anymore.
Ukiwasahau watu kipindi ambacho una kazi, siku ukipoteza uipati tena.
And then you will cry and you will go to any man of God.
Na utalia. Na utaenda kwa mtumishi wa Mungu yeyote.
Any man of God.
Mtumishi wa Mungu yeyote.
We put oil, we give you water, you drink your water.
Utakunywa maji, tutakuwekea mafuta, tutakupa brochure, tutakupa matunda.
We give you brochure, we give you flute. Nothing happened.
Hakuna kinachotokea.
Because in the time that you have, you will not become a voice to others.
Kwa sababu kwenye kipindi chako cha kuwa nacho au kuwa sauti kwa wengine.
Am I talking to somebody? So the time that you have,
Nazungumza na mtu. Katika kipindi ambacho unacho, Mungu akusaidie kuwa sauti kwa wengine.
may God help you to become the voice of others. Job is saying, what is he saying here?
Ayubu amesema hapa.
It's simple.
Anasema
He's a man like me and you. He was blessed by God like me and you. He not have much.
alibarikiwa na Mungu kama mimi na wewe. Hakuwa na kingi. Nikaufanya moyo wa mjane kuimba kwa furaha.
Imagine, in the time when the blessing of God was available,
Hebu fikirie. Kwenye kipindi ambacho baraka za Mungu zilikuwa zipo, alisema aliufanya moyo wa mjane
said he make the heart of a widow to sing a joyful song.
kuimba kwa furaha.
Simple. He said, I make.
Nice. Nimeufanya.
How God cannot listen kind of this man?
Mungu anawezaje kuacha kumsikia aina hii ya mtu?
How God cannot listen the prayer of this man in the time of dryness?
Mungu anawezaje kuacha kusikia maombi ya huyu mtu kwenye kipindi cha ambacho hana kitu?
How? It is impossible.
Anawezaje? Haiwezekani.
It is impossible.
Haiwezekani.
So it's not about losing the job.
Kwa sio swala la kupoteza kazi.
It's not about prayer.
Sio swala maombi.
But which life you live when you have a job.
Uliishi maisha gani wakati ukiwa na kazi?
Job, he lived that life
Ayubu aliishi hayo maisha
when he has wealth.
akiwa na utajiri.
Praise God. He lived that life to become the voice of others, to become the voice of the widow, to become the voice of those who want advice.
Msifu. Aliishi hayo maisha kuwa sauti kwa wengine, kuwa sauti kwa wajane, kuwa sauti kwa wote ambao walikuwa wanataka ushauri.
So when the moment he lost everything,
Kwa katika kipindi ambacho alipoteza kila kitu,
all of us human beings, we may go through trial.
sisi wanadamu tunaweza tukapitia majaribu.
It is not something that we can say, I cannot. No, it's permitted for all human beings.
Sio kitu cha kusema kwamba siwezi. Imeruhusiwa kwa wanadamu wote.
He make, in the time of his riches, he make the heart of the widow to sing.
Kwenye kipindi cha utajiri wake alifanya moyo wa mjane kuimba.
Imagine the widow, a man who has a lot.
Hebu fikiria.
In that moment, he make the heart of a widow to sing with joy.
Kwenye kipindi hiko cha utele alifanya moyo wa mjane uimbe kwa furaha.
So how God can remain silent to this person in the time that he has nothing?
Kwa Mungu anawezaje kukaa kimya kwa aina hii ya mtu ambaye kwenye kipindi ambacho hana kitu?
There is no way.
Hakuna namna.
Because God is fair.
Kwa sababu Mungu ni wa haki.
God is fair.
Mungu ni wa haki.
I repeat again.
Narudia tena.
Are you the voice of others?
Je, wewe ni sauti kwa wengine?
Just by advice.
Kwa kuwashauri tu.
Are you the voice of others?
Je, wewe ni sauti kwa wengine?
Just by little things.
Kwa kitu kidogo tu.
Are you the voice?
Je, ni sauti?
If you're a voice for others, God will supply.
Kama wewe ni sauti kwa wengine, Mungu
What I'm teaching you is not out from my recycle.
Ninapokufundisha haiko nje ya maisha yangu,
It's within my recycle.
yako ndani ya maisha yangu.
And I'm the leader of this ministry. I'm here.
Mimi niko hapa.
I'm the leader of this ministry.
Mimi ni kiongozi wa huduma, niko hapa.
I'm here.
Niko hapa.
Pointed by God, by favor, to lead his children.
Nimechaguliwa na Mungu kwa kibali kuongoza watoto wake.
But what I'm teaching you is my recycle.
Lakini ninachokufundisha ndio maisha yangu.
I'm giving you the secret that making even me to have confidence.
Ninakupatia siri ambayo imenifanya hata mimi kuwa na ujasiri.
When people, they may come 1,050
Watu wanapokuja watu 1000 na
and 500, they eat.
walikula.
Imagine
Hebu fikiria.
1,000 people.
Watu 1000
They eat a nice food.
walikula chakula kizuri.
Not a rice and beans.
Sio wali na maharage.
No.
Hapana.
A rice and beans. No, no, no.
Hapana, sio wali na maharage.
Chicken.
Kula kuku, nyama.
Meat. They imagine, not just a rice and beans.
Hebu fikiria. Sio tu wali na maharage.
No, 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 no.
Hapana.
Tumeenda kule, tumekula wali na maharage.
We went there, we eat rice and beans.
No. Even if you're wondering how the na and na kikabaki. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Am I talking to somebody? Why is it because of one thing?
Nazungumza na kwa nini? Kwa sababu ya kitu kimoja.
This man is available to others when they have nothing.
Mtu huyu anapatikana kwa wengine wanapokuwa wana kitu.
I cannot put shame upon him.
Siwezi kuweka aibu kwake.
I cannot do that because he covers others.
Siwezi kufanya hivyo. Kwa sababu aliwafunika wengine, aliwalinda wengine, alifunika aibu yao, alifunika utupu wao.
He protects others. He covered their shame. He covered their nakedness. Even me, in this southern people, I will cover his nakedness.
Hata mimi kwa watu wao 1000 nitaufunika utupu wake,
So that people should have a word
ili kwamba watu wasiwe na neno la kuzungumza.
to speak. I went there, we eat, others we stay.
Tumeenda pale,
No. All people, they eat.
watu wote walikula na chakula.
The food remains. Even second day,
Hata siku ya pili watu walikula
people, they eat. From morning up to evening.
kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu.
And they drink, and the juice was available.
Na walikunywa. Na juisi zilikuwa zikipatikana.
Available.
Yeah.
2 glasses. Others, they drink 5 glasses.
Oh. Sawa.
Others, 10 glasses.
Wengine walikula glasi 10, wengine 5.
They are drinking there.
Walikunywa.
Me, I'm busy. I'm busy. Somebody is working.
Kuna mtu anafanya kazi. Mimi nilikuwa busy.
Because if you cover the shame of others, God will cover your shame.
Kwa sababu kama ukifunika aibu ya wengine, Mungu pia ataifunika aibu yako.
If you cannot cover the shame of others, God, He cannot cover your shame.
Kama huwezi kufunika aibu ya wengine, Mungu pia hawezi kufunika aibu yako.
God is fair by nature.
Mungu ni wa haki kwa asili.
Are you covered? Are you covered others' nakedness?
Je, umeufunika utupu wa wengine?
Are you covering others' nakedness?
Je, umeufunika utupu wa wengine?
Then God, He will cover your nakedness.
Hapo sasa Mungu atafunika utupu wako pia.
Are you covering?
Je, unawafunika?
Are you covering others' nakedness?
Je, unawafunika utupu wa wengine wakati wakiwa utupu?
When they are naked, are you covering them?
Je, unawafunika?
If you are covering them, God will cover your nakedness.
Je, unawafunika? Mungu pia ataufunika utupu wako.
He will do that.
Atafanya hivyo.
Unless God is not fair.
Labda Mungu asiwe wa haki.
God is not fair. And it is impossible.
Labda Mungu sio haki. Haiwezekani.
No, it is possible if you cover others' nakedness.
Hapana. Inawezekana. Kama umefunika utupu wa wengine.
It is possible if you are the voice of others.
Inawezekana. Kama ni sauti kwa wengine.
If it is possible when you are available, others when they are crying.
Inawezekana. Unapopatikana kwa wengine wakiwa wanalia,
When you wipe out the tears of others, then God will wipe your tears.
unapofuta machozi ya watu wengine, Mungu pia atayafuta machozi yako.
That's God.
Huyo ndio Mungu.
He cannot leave you alone in the time when you are crying if you not leave alone your neighbor who was, when he was crying.
Hawezi kukuacha mwenyewe kwenye kipindi cha kulia kwako.
So, in your daily life, God is available.
Kwa hiyo kwenye maisha yako ya kila siku Mungu anapatikana.
I'm telling you, is available.
Nakwambia anapatikana.
But when you are available to others,
Lakini pale tu pia unapokuwa unapatikana kwa wengine.
you don't have money.
Hauna pesa,
Listen them first.
wasikilize kwanza.
Just listen. Even if you don't have money, give them your ear.
Hata kama una pesa, wapatie sikio lako.
And then, after listening them, Tell them the truth.
Na baada ya hapo, baada ya kuwasikiliza, Waambie kweli, kwa sasa sipo vizuri, inatosha.
For now, I'm not well enough. It's enough. Listening and being honest.
Wasikilize na uwe mkweli.
Listen and be honest.
Wasikilize na uwe muwazi kwao.
Don't give them hope
Usiwape tumaini
that, no, let me check.
kwamba ngoja niangalie labda wiki ijayo.
Maybe next week. Are you God?
We ni Mungu,
Do you know what will happen tomorrow?
unajua nini kitatokea kesho?
You don't know.
Hujui.
Be honest.
Kuwa muwazi.
If you have, remember them.
Kama unacho wakumbuke.
Let that promise remain in your heart.
Acha ile ahadi ibakie kwenye moyo wako.
In your heart.
Kwenye moyo wako.
Tell them, I don't have.
Waambie sina.
But in your heart, you say, if I will get that money, I will just...
Lakini ndani ya moyo wako sema nikipata ile nitawapa.
That's it.
Ni hivyo.
Don't promise.
Usiwaahidi.
We receive the many calls.
Utapigiwa simu nyingi.
Mwisho wa siku unashindwa kulala. Umemwahidi mtu. Yaani nimemwahidi. No. He has the righteousness to call you.
Ana haki ya kukupigia.
Utafikia ananidai. Baadaye una block namba yake. Wewe ndio umemwahidi. Alafu anaanza kupiga simu. Inaita sema yani huyu, yani watu wengine nimemsikia namtumia hela, wiki imeisha. Umwambie nipigie Jumamosi. Anakupigia Jumamosi. Mnaangalia hivi nakasirika. Zinaingia call zingine. Ukikata hii hapa. Miss call 200. Na mblock. You commit another sin. Umefanya dhambi ya ahadi, umefanya dhambi ya kumblock tena vile vile.
Yes. God will block you.
Na kuna wengine wana kipaji. Ukiblock ana namba nyingine tena. Anakupigia. Unapokea nani? Mimi nakupigia. Nimekupigia kwenye namba nyingine haupatikani, inatumika. Ah, nilikuwa niko busy. Ah, basi una save, una block, dhambi nyingine ya tatu. Na mtu uliyemwahidi mwenye shida aachi, anatafuta namba nyingine ya nne. Una block, dhambi nyingine ya ngapi? Ya nne hiyo. Na kutubu, unaweza kuitubia moja moja. Unatubu dhambi ya ahadi, unatubu dhambi ya kumblock mara ya kwanza, line ya pili, line ya tatu, line ya nne.
Yeah.
Listen, be honest.
Sikiliza na kuwa muwazi.
For now, I don't have.
Kwa sasa sina.
Keep your promise inside so that you should not be disturbed.
Weka ahadi ndani yako ili kwamba usije kusumbuliwa.
This is what I'm doing.
Ndivyo anavyofanya hata huduma.
Even the ministry. Yes, when they are coming people, they are coming widow, they are different help.
Wanapokuja watu, wanakuja wajane,
I don't promise them.
siwaahidi, hapana.
No. They may be listening, listen. Okay, I've heard your prayer.
Nawasikiliza
I've heard your problem.
kwamba nimeyasikia matatizo yenu, nimeyasikia maombi yenu, sawa,
I've heard your request. Okay. Fine, thank you. Just know I've heard it.
jueni tu nimewasikia, kwa sasa siko sawa,
For now, I'm not okay. But for now, I'm saying, okay, I've taken this. I will just help them.
lakini kwa ndani nasema nimechukua na nitawasaidia.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Praise God, hallelujah. It happened in those years, days.
Msifu Mungu.
Kuna mtu alikuwa amefika hatua, amenunua nyumba, akadaiwa si milioni 3, alikuwa ni mlemavu, anataka kulipia hiyo nyumba, akaja kwangu nikamwambia haina shida, nitajazia tutakaa. Yaani mwenye nyumba akaambia kama nikurudishie hela yako. Nikamwambia haina shida, nitajazia hiyo milioni 3. Sasa niliposema hivyo, ipatikane milioni 3 sasa haipatikani. Kila nikiwa na hela ina solve hii. Kile bwana we ilipigwa simu. Ukilala ukiamka miskolo hizo, ukilala ukiamka miskolo hiyo. Sasa zamani nilikuwa nimezoea kublock waya sijui. Unaweza kumblock mtu. Inapiga inapiga inapiga. There was one of my son nilimwambia, nikamwambia kuna mtu ananipigia simu hapa. Hata si kwa nini? Nikamwambia bwana kuna sehemu nenda kwenye calls kule, kuna sehemu ya kublock. Nilifanya dhambi ya kumblock kweli kabisa. Is it for the first time? So at the end of the day,
Mwisho wa siku
my heart
moyo wangu
was struggling.
ulikuwa ukihangaika, kwa ukihangaika.
Struggling. Baadaye tena akanipigia namba nyingine, alikuwa na Avoda, akanipigia na Atigo. Ikaita. Unajua namba mpya unatamani kupokea, hasa si watumishi wa Mungu. Unaweza kusema kwamba mtu anakuambia nitumie sadaka. Kwa lazima utapokea tu namba ngeni.
Sio mtumishi wa Mungu bwana. Unaweza kupiga mna mwingine anasema fungu la 10 hilo.
Tayari. Soma.
Sasa unapokea nini? Unapokea hello. Hello baba, ni mimi hapa nani? Oh, nikasema nimeisha. Kwa kweli, yaani ilibidi mimi nienda kwa moja mtoto wangu wa kiroho nikamwambia my daughter, just niazime tu milioni 2. Nisaidie milioni 2, nina shida nao mimi binafsi mimi. Yaani nipe milioni 2 binafsi. Nikamtumia milioni 2. Nashukuru sana baba. Na hiyo nyingine lini? Huku ndani kunaungua moto, nimemtumia milioni 2. Alafu ananiambia na hiyo nyingine lini? Aliposema nashukuru na hiyo nyingine lini, nikakata simu kaka. Nikakata. Praise God, hallelujah. When I went to pray, God said, you must finish that promise.
Haleluya. Nilipoingia kwenye maombi, Mungu akasema lazima uitimize ile ahadi.
I went to get one of my son,
Nimeenda tena kwa moja ya mtoto wangu, kwa mtu mwingine.
another person. He gave me money. Nikampa. Nilivyompa, toka siku hiyo nilikoma. Toka siku hiyo niliokoka. Unajua kuokoka ni process, eh? Kuna sehemu za kama hujaokoka hujavuka. Sasa kuna matukio kutana nayo unaokoka. Unasema sasa wokovu umeingia nyumbani mwako. Things then
Tangu siku hiyo
when you come to me,
unapokuja kwangu
even if I have but a lot of things, I will tell you fact.
nitakwambia kweli, nimekusikia.
I've listened you. I just know I've listened you.
Wewe jua tu nimekusikia.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Ilichukua almost miezi, yani nilimwambia nitakupa wiki ijayo, ikachukua mpaka miezi mitatu. Kila ukipata hela una solve hichi. Kila ukipata hela kodi ya nyumba imekaribia kodi ya nyumba. Kila ukipata hela hichi. Akasema ha ha. Sasa na kwa sababu alikuwa mlemavu, kuna watu hamjawahi ku experience watu wenye shida na kuwaje wanapokuwa wamemwahidi. Eti leo experience anaelewa. Yaani simu yake inakuwa asubuhi na wachoka. Utapigiwa simu mpaka utaomba po. Unajua ukitwaga ahadi kama inafunga kitu fulani hivi, eh? Ahadi. Yaani ahadi rafiki zinakuja muda ambao mbele kuna changamoto. Unaweza ukaahidi, lakini baada ya hapo ikipatikana hela ni hivi, ni hivi. Kila hela ukiwa nayo inatokea hili, inatokea hili, kusolve lile uwezi. Na simu zinapigwa. Praise God, hallelujah.
Haleluya.
But I said,
Lakini nilisema
be available to hear others.
patikana kwa ajili ya kuwasikiliza wengine, hata kama hauna kitu.
Even if you have nothing, just your ear, just your ear
Sikio lako tu, sikia lako tu
can become blessing
linaweza kuwa baraka mbele za Mungu.
before God. Just your ear.
Sikio lako tu.
You want God to hear you, and you don't want to hear others.
Unahitaji Mungu akusikie na hutaki kuwasikia wengine?
No, it is impossible.
Hapana, haiwezekani.
God is fair.
Mungu ni wa haki.
You want God to bless you, and you cannot bless others.
Unahitaji Mungu akubariki wakati wewe huwezi kuwabariki wengine?
No, God is fair.
Hapana, Mungu ni wa haki.
You want God to hear you, you can't hear others.
Unahitaji Mungu akusikie wewe na wewe huwezi kuwasikia wengine, unawapuuzia wengine.
You are ignoring others. If you ignore others, how can God listen you?
Kama unawapuuzia wengine, Mungu anawezaje kukusikiliza wewe?
Are you the best person more than others?
Je, wewe ni bora kuliko watu wengine?
You are not.
Hapana, wewe sio.
You are not.
Hapana.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Being a Christian is not making us we are the best more than others.
Kuwa Mkristo haitufanyi sisi kuwa bora kuliko wengine, hapana.
No. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
And everything we get as a Christian is by the grace.
Na kila kitu tunachopata kama Wakristo ni kwa neema, sio nje hapo.
Not out of it. There was a people, they have a job.
Kulikuwa na watu walikuwa na kazi, walipoteza kazi zao na waliteseka.
They lost their job. And they are suffering. Why they are suffering?
Kwa nini waliteseka?
In the time when they get a job,
Kwenye kipindi ambacho walikuwa na kazi, kila kitu walichokuwa wakipata mshahara walikuwa kwa ajili yao wenyewe.
everything that they were getting, the salary, was for themselves. So now, when you lost the job,
Kwa sasa unapopoteza kazi
you must fight yourself.
lazima upambane we mwenyewe na maisha yapo rohoni zaidi.
And life is more spiritual. So we must be careful and choose others is to choose to be the voice of others.
Kwa lazima tuwe waangalifu sana na kuwachagua wengine ni kuchagua kuwa sauti kwa ajili ya wengine.
If you don't have, say, I don't have.
Kama huna sema hauna.
If you have, help.
Kama unacho saidia.
If you don't have, advice.
Kama huna washauri, ni muhimu sana.
Very important. But what I'm more concerned,
Lakini kinachotakiwa zaidi ni nini?
be the voice of others.
Kuwa sauti kwa ajili ya wengine.
God will be your voice.
Mungu pia atakuwa sauti yako.
Hear others when they want advice.
Wasikilize wengine wanapokuwa wanahitaji ushauri.
God, He will listen.
Mungu atakusikiliza na wewe.
But we are more deep, fasting and praying.
Lakini tupo zaidi kufunga na kuomba.
We want God to hear us.
Tunahitaji Mungu atusikie.
Which God?
Mungu yupi?
And you ignore others.
Na wakati unapuuzia wengine.
The best prayer is when you open your ear to hear others,
Maombi mazuri ni pale unapolifungua sikio lako kuwasikiliza wengine.
to listen to others.
Kuwasikiliza wengine.
Then God, He will listen to you.
Baada ya hapo Mungu atakusikiliza na wewe.
I repeat again.
Narudia tena.
Others, they want advice.
Wengine wanahitaji ushauri.
In the time Job, when he had wealth,
Kwenye kipindi ambacho Ayubu alikuwa na utajiri,
he became the help of others,
alikuwa msaada kwa wengine, alikuwa mshauri kwa wengine.
advice of others. That's why God, He remembered Job even the time of complaining prayer.
Ndio maana Mungu alimkumbuka Ayubu hata kipindi cha maombi yake ya kulalamika.
The same thing even you and me, we do that.
Hivyo hivyo pia na kwako na mimi tunafanya hivyo.
God,
Mungu atatukumbuka sisi
He will remember us even the time of complaining prayer.
hata kwenye kipindi cha maombi ya kulalamika.
What attracted God to go to Job even in the dark prayer?
Kilichomvuta Mungu aende kwa Ayubu hata kwenye maombi ya giza ni nini?
Because complaining prayer, it is a dark prayer.
Kwa sababu maombi ya malalamiko ni maombi yenye giza.
But what makes God to go there?
Lakini nini kilimfanya Mungu aende pale?
Because he was the voice of his children.
Kwa sababu alikuwa sauti kwa watoto wake.
And God is said, I'm the husband of the widow.
Na Mungu alisema, mimi ni mume wa wajane,
I'm the father of orphans.
mimi ni baba wa yatima,
And those who they are in need.
na wote ambao wapo kwenye uhitaji.
Need it, need.
Kweli kwenye uhitaji.
There are some people, they have money, but they have stress.
Kuna watu wana pesa lakini bado wana msongo wa mawazo.
They have money.
Wana pesa
They are very stressful.
lakini wana msongo wa mawazo.
Msongo wa mawazo. Ushakutana na mtu ana hela lakini ana mawazo, anakonda tu. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Ndio maana hata kitambi kina aina hii mbili. Kuna kitambi cha mawazo na kitambi cha hela.
Mbili. Yes. True.
Vya aina hii mbili. Kitambi cha mawazo na kitambi cha hela.
Chair.
Kitambi cha mawazo maana yake yale mafuta huko yanayeyuka na tumboni. Cha mawazo. Cha hela unaona shavu shavu umenona huku.
Yes.
Yani tumbo na kichwa vinalingana lingana.
It is true. It is true.
Utamwona tu mtu kwamba ameokoka, hanywi pombe, mambo ya unui dhambi hana, ana mawazo, anajegejala humu, anashuka hivi. Alafu yale mafuta kwenye mashavu yanahamia kote hapa. Yote yanayeyuka, anahamia, anakuja yote hapa. Sio anakula, yanayeyuka, anashuka yenyewe, yanahamia hapa. Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
So it is very important to us.
Kwa hiyo ni muhimu sana kwetu.
So those who they are in stress,
Kwa wote ambao wapo kwenye msongo wa mawazo,
they want encouragement from you.
wanachokihitaji ni ushauri tu kutoka kwako.
They just be encouraged from you.
Wahitaji uwatie moyo.
They have money.
Wana pesa,
They are stressful.
Wana msongo wa mawazo,
But they want just your word.
wanahitaji tu neno lako.
Advice. They just want the word of hope.
Wanataka tu neno la matumaini.
There are some things money cannot buy.
Kuna vitu pesa haiwezi kununua.
There's some money cannot buy.
Pesa haiwezi kununua.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
Your advice must be available.
Ushauri wako lazima uwe unapatikana.
Spiritual advice,
Ushauri wa kiroho
physical advice.
na ushauri wa kimwili pia.
Even as men of God, it's not all people they are coming for deliverance.
Hata sisi watumishi wa Mungu, sio watu wote wanakuja kwa ajili ya ukombozi.
No.
Hapana.
It's not all people that are coming to hear what God has to say.
Sio watu wote wanakuja kusikia Mungu anataka kusema nini.
No. There are some others, they are coming to seek advice.
Kuna wengine wanakuja kutafuta ushauri tu.
Just for advice.
Ushauri tu.
Advice about marriage.
Ushauri kwenye ndoa, ushauri kwenye biashara,
Advice about business. Advice about other works.
ushauri kwenye kazi zingine.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
We give them free. That's why a man of God, you should not put the wall.
Tunawapatia bure. Ndio maana mtumishi wa Mungu upaswi kuweka ukuta.
If you put the wall, you are creating your own falling down.
Kama ukiweka ukuta, unajitengenezea anguko lako mwenyewe.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
According to the Bible.
Kutokana na Biblia.
Continue the book of Job.
Nalijivika haki ikanifunika, adili yangu ilikuwa kama joo na kilemba. Nalikuwa macho kwa kipofu, nalikuwa miguu kwa aliyechechemea, nalikuwa baba kwa muhitaji, na dawa ya mtu nisiyemjua na aliichunguza.
Simple.
Rahisi.
Very simple. Repeat again.
Narudia tena, anasema mstari wa 14, nalijivika haki ikanifunika, adili yangu ilikuwa kama joo na kilemba, nalikuwa macho kwa kipofu.
Do you get it? He was what?
Unaona? Alikuwa
Eh? Eyes to what? Blind what? Blind man. Continue.
nalikuwa miguu kwa aliyechechemea.
When you are buying the wheelchair to the disabled,
Unajua unaponunua viti kwa walemavu,
is that your feet?
ndio miguu yako, ni miguu yako.
It's your feet. When you are buying just one wheelchair
Unaponunua kiti kimoja cha walemavu
to give just a disabled,
kumpatia mlemavu,
you become his feet.
umekuwa miguu yake.
So he's walking because of you.
Kwa anatembea kwa ajili yako,
Or she's walking because of you.
au anatembea kwa ajili yako.
In the time that God bless you, be very careful.
Kwenye kipindi ambacho Mungu amekubariki, kuwa makini sana.
Be careful.
Kuwa makini sana.
Be careful.
Kuwa makini sana.
In the time that you have little, God has blessed you, be careful.
Kwenye kipindi ambacho unacho kidogo alichokubariki Mungu, kuwa makini.
Remember, there's a night, there's a day.
Kumbuka, kuna usiku, kuna mchana.
Don't forget, there is a night.
Usisahau, kuna usiku
It's coming automatically.
unakuja tu.
So, be careful when you are in the day.
Kwa hiyo kuwa makini unapokuwa kwenye mchana.
Full of light.
Mwanga wa kutosha, unaona kila kitu, unaweza kwenda mahali popote.
You see everything. You can go anywhere. Don't forget, the night is always ahead of all human beings.
Usisahau, usiku siku zote uko mbele ya kila mwanadamu.
So for now,
Kwa sasa
be very careful when you are in the day.
kuwa makini sana unapokuwa kwenye wakati wa mchana.
This message is internal blessing.
Ujumbe huu ni baraka ya umilele.
What do I mean?
Namaanisha nini?
God, He cannot make you to die poor.
Mungu hawezi kukufanya wewe ufe ukiwa maskini.
Why?
Kwa nini?
You were a voice
Ulikuwa ni sauti
to the unvoiced people.
kwa watu wasiokuwa na sauti.
You were a feet
Ulikuwa miguu kwa wasiokuwa na miguu.
for those who don't have feet. They can't walk, but you are walking on their behalf.
Hawawezi kutembea, lakini unatembea kwa niaba yao.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Through wheelchair, you are walking on their behalf.
Kupitia viti vya walemavu unatembea kwa niaba yao.
How God can pass you by?
Mungu anawezaje kukupita?
God is fair.
Mungu ni wa haki.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
We should not ignore.
Hatupaswi kupuuza.
We need each other.
Tunahitajiana.
We need each other.
Tunahitajiana.
It is very important.
Ni muhimu sana.
We need each other.
Tunahitajiana.
Because the Bible is telling in the book of many Psalms there,
So Biblia inatuambia kwa kitabu cha Zaburi
113 there, I think verse 7.
anasema umuinua mnyonge kutoka mavumbini, amketishe na kumpandisha maskini kutoka jaani.
Praise God. So don't forget, it doesn't matter a man is in need now,
Kwa usisahau, haijalishi mtu yupo kwenye uhitaji sasa,
tomorrow you cannot see him the place you saw yesterday.
kesho hauwezi ukamwona yeye kwenye kipindi cha alichomuona nacho jana.
Praise the Lord.
Msifu Mungu, haleluya.
No matter in which position a man is, look like,
Haijalishi mtu yupo kwenye nafasi ipi,
no matter how poor he is,
haijalishi ni maskini kiasi gani, usisahau
don't forget, the eyes of God is over all human beings.
macho ya Mungu yapo kwa wanadamu wote,
And he's raising
na anamuinua
the poor from the dust.
mnyonge kutoka mavumbini.
Don't forget.
Usisahau
The man or the woman you saw there
mwanamke uliyemuona kule
is distressful.
aheshimiki,
He's in the dust, no help.
yupo mavumbini, hana msaada.
Tomorrow,
Kesho,
if you cannot be his voice,
kama huwezi kuwa sauti yake, kesho
tomorrow, you cannot see that person the same place you saw.
utamuona tena mtu kwenye nafasi ile uliyomuona.
Can't.
Huwezi kumuona.
I repeat again.
Narudia tena,
Mtu uliyemuona masikini leo yuko mavumbini anagaragara. God eyes did not pass him by.
macho ya Mungu hayampiti.
He saw him before you.
Alimuona yeye kabla yako.
So don't forget, the eyes of God is upon all human beings.
Kwa usisahau, macho ya Mungu yapo kwa watu wote.
So it's better now to become the eyes of the people who they are on the dust,
Kwa ni bora sasa kuwa macho ya watu waliokuwa kwenye mavumbi, ili kwamba
so that when God is raising up to the future,
Mungu anapowainua baadaye wanaweza kukuombea.
they can pray for you. Not only give you the same thing you didn't know, but their prayer.
Sio kukupatia wewe kitu kile ulichowapa wao, no, ni maombi yao.
No, their prayer.
Maombi yao.
And you cannot come out from their memory.
Na huwezi kutoka kwenye kumbukumbu zao.
You cannot come out from it.
Huwezi ukatoka huko.
It is impossible.
Haiwezekani.
You cannot come out from his memory.
Hauwezi ukatoka kwenye kumbukumbu zao.
Their memory. You cannot come out.
Hauwezi.
So it's your time now,
Kwa ni wakati wako sasa
as a children of the Most High God,
kama watoto wa Mungu aliye juu
to open your eyes, to open your ear, and to be a feet to the disabled,
kuyafungua macho yako, kuyafungua masikio yako, na kuwa miguu kwa walemavu,
to be a song to the widow, and to be the voice of the unvoiced people, to be the advice from the broken heart people.
kuwa wimbo kwa wajane, na kuwa sauti kwa watu wasiokuwa na sauti, kuwa mshauri kwa watu waliovunjika mioyo.
It's your time.
Ni wakati wako sasa.
So God is not a problem.
Kwa Mungu sio tatizo.
Job, he was crying and God, he heard his prayer.
Ayubu alikuwa akilia na Mungu alisikia maombi yake.
But you are crying, God not hearing your prayer.
Lakini wewe unalia, lakini Mungu hasikii maombi yako.
Watch the life of Job and watch your life.
Yaangalie maisha ya Ayubu na angalia maisha yako.
You see something's wrong somewhere.
Unaona kuna kitu hakiko sawa mahali fulani.
God, he visited Job
Mungu alimtembelea Ayubu
and he multiplied him
na alimuongeza zaidi ya alivyokuwa.
more than before. Why?
Kwa nini?
He was a voice.
Alikuwa ni sauti, alikuwa ni miguu, alikuwa ni wimbo, alikuwa ni chakula.
He was a feet. He was the song. He was the food. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Others, they need your prayer.
Wengine
They are going through situation.
wanahitaji maombi yako, wanapitia hali fulani,
Just your prayer.
maombi yako tu, maombi yako tu.
Just your prayer. I'm going through this.
Napitia hili,
Pray for me. Put me in prayer.
niombe, niweke kwenye maombi.
Huyu naye mtu amechanganywa, afu mimi nimwombee. No.
Hapana, hapana.
No. Mfanye asiwe mtu amechanganywa. Prayer can change a man.
Maombi yanaweza kumbadilisha mtu.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
Prayer can change the life of man.
Maombi yanaweza kubadilisha maisha ya mtu.
Leo mtu amechanganya, na wewe utakuja kuwa mtu amechanganywa baadaye. Nobody can stand you. Even God will be watching like this.
Mungu anakaa anaangalia.
Kama anapigaga nne, atapiga na nne kabisa namna hii. Uchanganye mpaka uchanganyikiwe. Why?
Kwa nini?
You tell others,
Uliwaambia wengine.
be like that. To a man who is voice to others, his future is there.
Kwa mtu ambaye ni sauti kwa wengine, kesho yake iko.
His future is there.
Kesho yake ipo.
It's not need more prayer. His future is there.
Hahitaji maombi, kesho yake iko hapo.
It's just there.
Iko tu.
Clean and pure.
Iko wazi.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
I may talk to somebody.
Nazungumza na mtu.
Open your eyes and open your ear.
Yafungue macho yako na yafungue masikio yako.
Watch it carefully
Angalia kwa umakini
and hear it carefully
na sikiliza vizuri.
and listen it carefully.
Na sikiliza vizuri.
Be the voice of others.
Kuwa sauti kwa wengine.
If you want God to hear your prayer,
Kama unahitaji Mungu asikie maombi yako,
hear the request of others.
yasikie maombi ya wengine.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
I may talk to somebody here.
Nazungumza na mtu hapa.
It is very important.
Ni muhimu sana.
I started
Nilianza
when God he put me in this ministry
Mungu aliponiweka mimi kwenye huduma hii
with painful instruction.
kwa maelekezo yenye maumivu.
Painful instruction.
Maelekezo yalikuwa na maumivu.
I was wishing to be like other men of God.
Nilikuwa nikitamani kuwa kama watumishi wengine wa Mungu.
Those who are preaching, they take money, they put in your pocket here.
Walikuwa wakihubiri wanapokea pesa na kuweka kwenye mifuko yao.
I was just, you know, we are seeing, right?
Unajua tunaona.
When you are preaching, they are preaching the word.
Unapokuwa ukihubiri neno,
Nataka nimuone mtu kabarikiwa hapa. Wanakimbia, wanatoa 10,000, wanachukua, wanaweka tu hivi. Hizo nje ya sadaka. I wish to be like them because they're getting money.
nilitamani kuwa kama wao ili nipate pesa.
But God, He said, choose this way of pain,
Lakini Mungu alisema ichague njia hii yenye maumivu.
even though it's a painful way,
Hata kama ni njia yenye maumivu, lakini ni njia sahihi.
but it's a bright way. It is true.
Ni kweli.
One day I told you,
Siku moja nilikwambia
if I wanted
kama ningetaka
this church to be full and outside there, even top there,
kanisa ilijae mpaka nje kule,
use the media,
kutumia vyombo vya habari, ningeweza kufanya hivyo.
I could do that. But
Lakini
the principle of walking slowly,
kanuni ya kutembea polepole,
you keep your energy.
unaitunza nguvu zako.
When you run, you lose your energy.
Unapokimbia unaipoteza nguvu yako.
When you reach to your destination,
Utakapofika kwenye hatima yako
you cannot sustain the wind.
hauwezi kuhimili upepo.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
When you walk, you keep the energy.
Unapotembea
And then when you reach your destination,
unatunza nguvu, na utakapofika kwenye hatima yako
you'll be able to sustain the wind
utakuwa na nguvu ya kuhimili upepo wakati unavuma.
when it's blowing. When you rush, you reach there, but you cannot sustain the wind.
Lakini unapokimbia unafika pale, lakini hautaweza kuhimili upepo
Cannot. Because you lost too much energy when you are running.
kwa sababu umepoteza nguvu nyingi kwenye kukimbia kwako.
When the wind will be blowing, you cannot sustain.
Kwa hiyo upepo unapovuma hauwezi kuhimili, hauwezi kuhimili, hauwezi kuhimili.
You cannot. You cannot. Then you will fall down.
Baada hapo unaanguka chini, unaanguka.
You will collapse. So it's better the way of walking
Kwa ni bora jinsi namna ya kutembea kufika kule
to reach there more than running.
zaidi ya kukimbia.
The more you run, that's why you cannot see a person who is walking like this.
Wakati unapokimbia, na maweza kuona mtu anayetembea kama hivi,
You can.
hauwezi.
But a man who is running to go to his destination,
Mtu anayekimbia kwenda kuelekea kwenye hatima yake,
when the wind is blowing,
upepo ukivuma unamwangusha.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Be the voice of others.
Kuwa sauti kwa wengine.
Be the voice of others.
Kuwa sauti kwa wengine.
If you want God to do what?
Kama unahitaji Mungu afanye nini?
God to hear you.
Kama unahitaji Mungu asikie.
If you want God to hear your prayer.
Kama unahitaji Mungu asikie maombi yako.
If you want God to help you.
Kama unahitaji Mungu akusaidie.
If you want God to be available.
Kama unahitaji Mungu apatikane.
Are you available to others?
Je, na wewe unapatikana kwa wengine?
Are you a listener to others?
Je, wewe msikilizaji wa wengine?
Are you a voice to others?
Je, wewe ni sauti kwa wengine?
Yes.
Ndio.
You will hear the voice of God.
Utaisikia sauti ya Mungu.
Are you the feet to the disabled?
Je, wewe ni miguu kwa walemavu?
Are you the eyes to the blind people?
Je, wewe ni macho kwa vipofu?
Are you a spiritual father? I choose that way.
Mimi baba yako wa kiroho nimeichagua hiyo njia.
I wish
Natamani hata wewe kuichagua hiyo njia.
even you to choose that way. It's a way of blessing.
Ni njia ya baraka.
It's a way of blessing.
Ni njia ya baraka.
You don't have money.
Hauna pesa, unaweza kuomba kwa ajili ya jirani yako anapohitaji maombi.
You can pray to your neighbor when you want prayer. You don't have money, you can advise when he's seeking for advice.
Hauna pesa, unaweza kushauri anapotafuta ushauri.
Praise hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
It is very important.
Ni muhimu sana.
You don't have all those things, but you can listen at least.
Una vitu vyote hivyo, angalau unaweza kuwasikiliza.
If do you know the value of the person ana jambo lake ameshare na wewe, hata kama hujamshauri ila akapata amani kukuambia. I'm talking to somebody here. Yaani kuna mtu amekuja kushare na wewe jambo lako ila hujamshauri, lakini kapata amani wewe kulisikia, kapata amani.
Nazungumza na mtu.
They are kind of those people.
Kuna aina hiyo ya watu.
May God protect you.
Mungu akulinde.
May God keep you safe.
Mungu akuweke salama.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
The Bible is telling us,
Biblia inatuambia kama vile ilivyokuwa
like the way the faith of Abraham to God, the way it was in his generation.
imani ya Ibrahim kwa Mungu, ndivyo hivyo hivyo ilivyokuwa kwenye kizazi chake.
Like the way the face of Moses, it was before God.
Kama vile vile kwenye kipindi cha Musa ilikuwa mbele za Mungu, hivyo hivyo kwa Joshua
The same thing even to Joshua, it was before God.
ilivyokuwa mbele za Mungu.
I wish
Natamani
sincerely from my heart,
kwa dhati kutoka kwenye ndani ya moyo wangu, mimi kama kiongozi wa kanisa hili, wewe uwe sauti kwa wengine,
I as a leader of this church, you to become the voice of others. To become a feet to others.
kuwa miguu kwa wengine,
To become the eyes to others.
kuwa macho kwa wengine,
And the food
na chakula kwa wajane,
to the widow. Food to the orphans.
chakula kwa yatima,
And to be honest when you don't have.
na kuwa na uwe muwazi wakati hauna kitu.
When somebody is in need, he wants money. If you don't have, be honest.
Kama mtu anahitaji, anahitaji pesa, kama huna, kuwa wazi.
Your life will start changing.
Maisha yako yataanza kubadilika.
What I'm telling you is the act of life.
Ninachokuambia ndio matendo ya maisha.
It's a life of act.
Ni maisha ya vitendo.
Like the Bible is telling us, faith without action is what?
Kama vile Biblia inavyotuambia, imani pasipo na matendo imekufa.
Yes, you have heard
Ndio. Umesikia
the message of God.
ujumbe wa Mungu.
Act is more value.
Matendo yana thamani zaidi.
Because what I teach you,
Kwa sababu nilichokufundisha
you need to practice in act.
unahitaji kufanya mazoezi kwenye vitendo.
Then you will see God is spiritual and physical.
Hapo sasa utamwona Mungu kiroho na kimwili.
You can stand up.
Naweza ukasimama sasa.
Father,
Baba,
in the name of Jesus,
katika jina la Yesu Kristo,
here I am before you.
niko hapa mbele zako.